Sasa kanyaga ili hapa lateni hapo wenyewe tutasoma na wanasemaje?
Lakini mpenzi wangu, mimi kilichoniita huko sio hii hapa hela. Mimi niko na shida mpenzi wangu.
Una shida gani?
Sipa nyumbani tunadaiwa hela ya kodi, na baba nyumba wetu hapokea hela miezi miwili, anapokea hela kuanzia miezi mitatu. Na mimi dada yangu amepata hela miezi miwili tu, kwa nilikuwa na shida na hela mwezi mmoja. Vipi?
Amna, sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nakuja sasa hivi, ngoja nionane na mwanangu hapa. Unaenda wapi?
Amna tu, nimesikia kelele za mwizi huko nyuma.
Achana nazo. Sasa umesikia? Ulisema bei gani?
40,000.
Yes, fanya hivi. Shika hii hapa. Hii utaenda kumpa sister yako alipe. Afu ile 10,000 utatumia.
Sawa, asante.
Sema nini LAIKA? Unajua nafanya yote haya kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo sitamani siku nikaja kuona kwamba unanisaliti au sio bana, ukaona nichukulia poa. Yaani nitaumia sana kichwa changu kwa sababu nina mapenzi ya kweli kutoka moyoni kwako.
Mwenzetu vipi? Mbona una furaha hivyo?
Mimi tena? Subiri.
Vipi tena?
Hela ya kodi hiyo kampe baba yako mwenye nyumba.
LAIKA mistaki bwana, mdogo wangu umepambana. Nilikuwa nawaza mwenzio sina raha. Ila hapa mdogo wangu nakushukuru sana. Umetoka kwa nani?
Atakuwa nani zaidi ya Kibendo? Mimi tena? Aha, mama micharazo.
Ila huyo kaka jamani, kama ningempata mie hivi jamani.
Ungemfanya nini?
Yaani nachomaanisha huyu kaka ndiye anakupenda. Yaani mwanaume unamwambia kitu saa 2, saa 2 dakika 5 kashakupa. Ni mwanaume ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. LAIKA, wanaume kama hawa ni wachache. Yaani katika kundi la wanaume 10 naona huyu kabakia peke yake. LAIKA, tulia mdogo wangu. Mwanaume umepata.
Mimi Kibendo, mimi kazi yangu ni kumchuna tu, kumchuna chuna, yani kumchuna chuna hivi kumgaragaza. Kwanza Kibendo anaweza katoka na mwanamke kama mimi. Yeye kazi yake kuleta, mimi kula, kushiba, kupita hivi.
Ila niko naongea tu.
Mwanangu unakula fegi tu, mwenzako na ubao hapa sielewi. Hauna hata huruma chali yangu. Da.
Kaza mtoto wa kiume.
Alafu mwanangu Kibendo, mimi nimekumbuka kitu kimoja. Ujue Kibendo mwanangu unapotea. Kibendo sasa hivi sio ile Kibendo ya zamani ambayo tulikuwa tumemzoea. Unajua sasa hivi unatoka kabisa kwenye ramani. Yaani mwanangu, hicho kipengele cha mapenzi umechojiingiza tunakusahau sasa hivi. Yaani unapotea mwanangu, mimi nakushauri.
Achana na hizo harakati zako. Unajua maradhi sasa hivi ni mengi. Sasa endapo utapuuza ushauri wangu mwanetu, kitakachokukuta baadaye tusilaumiane eti oh, marafiki zake walikuwa wanamwambia. Mimi nakupanga kabisa. Achana na hizo mada mwanetu.
Hivi Msomali, wewe ushawahi kupenda?
Mimi sijawahi kupenda hata siku moja na sitamani kupenda katika maisha yangu.
Sasa wewe hujui kuhusu mapenzi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja baharia. Mapenzi yanauma sana. Yaani ungejaribu hata siku moja kumpenda mwanamke, ukajua kabisa maumivu ya mapenzi na ukajua la mapenzi yako wapi. So unakaa unakuwa unanicharazia mwanangu, unanitolea mbovu au kamu. Wewe jaribu hata siku moja upende, afu ndo utajua.
Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho hakiwezekani katika maisha yangu. Yaani kiukweli kuwa na mpenzi sasa hivi hapana, ni kitu ambacho sijafikiria kabisa. Sio unaponishauri mimi unaniambia sijui eti oh Msomali, sijui tafuta mpenzi, sijui nini, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake ukiangalia katika vijana ambao tulikuwa tunawategemea, Kibendo wewe ni mmoja wapo. Shule ulikuwa unafanya vizuri, zawadi zote unapewa wewe, msafi bora wewe, sijui kijana anayejitahidi wewe, yaani kila kitu tukajua unakuja kwa jahazi, lakini ndo wale wale Kibendo. Ndo kazi hiyo. Ukiona wachula wamepita unatoa mimacho kodo mwanangu. Wewe ubadiliki Kibendu. Ah, unaboa mwanetu da. Badilika Kibendu, utakuja kupotea, mimi nakushauri.
Nisikilize, ningoje dakika 5 tunakuja.
Ah, sasa unaenda wapi Kibendu?
Nisikilizie mwanangu, dakika 5 nimekwambia nakuja.
Ah, hapo bwana.
Mwanangu umekaa hapa unanikanyagia kuhusu mapenzi nini changu, unaniona mimi dhaifu bali ya ghetto, unaniona mimi kwamba ile sijitambui yani kwenye mapenzi. Alafu umekaa hapo unapiga piga miayo. Nisikilize sasa. Kanyaga kaki hapa.
Eh? Yaani unajua bwana, hata wataalamu wa ushauri wenyewe wanaongea. Siku zote unapotafuta rafiki, jaribu kutafuta rafiki ambaye ana faida hata kwenye shida. So tafute tu rafiki wa kwenye raha. Hakuna rafiki wa hivyo bwana Kibendu. Sasa wewe mimi nakukubali sana mshikaji wangu Kibendu. Ah, umetisha sana damu yangu, umetisha sana. Ah, anaitwa Kibendu, anatokea kwa Mwarabu, anapenda mapenzi, anapenda watoto wenye mishinyange, watoto weupe.
Haya. Haja kunicharazia kichango vipi balia? Unalocha mwanangu.
Hivi Laifa, ushawahi kumuuliza Kibendo anafanya kazi gani?
Hapana dada. Na kwa nini unaniuliza hivyo?
Unajua ule muda mimi natoka, kuna sehemu nimepita nimemwona mtu kama yeye, tena akiwa anaiba.
Anaiba?
Ndiyo. Yaani kama kweli yule nilomuona ndo yeye. Mdogo wangu naomba utulie. Hivi unajua ni mwanaume ambaye anakupambania sana. Anapambana upate unachotaka tena kwa muda ambao unaotaka wewe. Na kama ndo ile kazi anayoifanya anajiriski kwa sababu yako. Naomba mdogo wangu utulie, kwa sababu mtu namna ile akija kujua kama unamchiti atakufanyia kitu kibaya sana ambacho huwezi kusahau maishani mwako.
Vipi?
Ah, amna. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nakuja sasa hivi, ngoja nionane na mwanangu hapa. Mwizi, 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 mwizi. Nenda wapi?
Amna tu, nimesikia kelele za mwizi huko nyuma.
Ah, achana nazo.
Wewe hivi unanielewa kweli?
Ni sawa dada, mimi nakuelewa. Lakini mimi sidhani kama Kibendo anaweza akafanya kazi za wizi. Isitoshe hata muonekano wake vile jinsi alivyo, hawezi akawa mwizi. Mimi nadhani utakuwa umemfananisha tu.
Kama nimemfananisha sawa.
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie.
Yaani nikiwaga nawaga na enjoy sana. Ila mimi baby, mimi sitaki unisaliti. Sitaki uwe na mwanamke mwingine zaidi yangu. Si unajua nakupenda.
Mimi nakupenda sana kichangu. Yaani ile true love yani. Natural nakwambia.
Sasa baby, mimi mwenzio nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani? Niambie, kuwa free kichangu.
Siku nyumbani kwetu kuna sherehe. Hasa kwenye hiyo sherehe, mimi na dadangu tumeshona sare. Dadangu ameshafanya kila kitu. Mimi pia nimeshafanya baadhi ya vitu. Lakini kasoro kitu hicho kimoja. Nimekosa pochi mpenzi wangu. Alafu ile pochi ndio inafanana na dada. Kwa nataka tumetishe kwenye zile nguo tunazovaa na pochi zetu pia zifanane vile vile. Ile hapa.
Hiyo pochi ina gharimu shilingi ngapi?
Hii pochi dadangu nimemuuliza akasema amenunua 80,000. Lakini hivyo ulizio inavyouzwa ni kuanzia 100,000.
Usijali LAIKA, kwa sababu mimi nakupenda, au sio bana? Na nahitaji uwe na furaha, chochote unachokihitaji mimi nikutimizie kwa wakati. Usijali, mimi nitakufosia afu utakuja kufuata basi.
Samahani mpenzi wangu, lakini kama nitakuwa nakukosa kuuliza hichi kitu.
Usijali, wewe uliza.
Hivi kwani mpenzi wangu unafanya kazi gani? Maana kila ninachohitaji kwako unanitimizia kwa wakati. Kila ninachohitaji unanitimizia kwa wakati. Ila mimi mwenzio sijui unafanya kazi gani.
Mimi nafanya kazi Shell like.
Kumbe unafanya kazi Shell. Lakini mimi dadangu juzi nilikuwa nimekaa naye nikaa naongea naye. Aliniambia kama vile amekufananisha, ulikuwa unamwibia mtu kitu. Haku. Ila mimi nikaambia sio kweli. Labda atakuwa alikufananisha tu. Mpenzi wangu sio kama mwizi. Kwanza hata hufanani na waizi. Dada, si nimekutana na Kibendo bwana, nikamwonyesha kile kipochi kwenye simu. Kasema ataninunulia. Yaani akininunulia nitafurahi mimi. So poa.
Hongera mdogo wangu, ila tu nikwambie kitu, mimi naona huyu kaka anakupenda sana. Yaani huyu kaka anaonekana anakupenda kabisa, ila sasa tatizo liko kwako. Hivi kwa nini usitulie?
Kwani usimsikilize, usimheshimu, ukamchukulia ni mwanaume ambaye anakufaa kwenye maisha yako, ukatulia na huyo mmoja?
Dada, mbona mimi nampenda tu. Na kama unataka uamini kama nampenda, akitimiza tu swala la kipochi, sitamsaliti. Yaani tatulia tu.
Mpaka naongea hivi mdogo wangu, ninakujua vizuri. Nakujua ndani mpaka nje. Yaani kama matukio anayoyafanya yule kaka ni ya kweli. Anakupa unachotaka. Kila unachotaka ana fight akupe, alafu wewe unakuja kumfanyia ujinga wewe. Ah, tulia mdogo wangu.
Kubwa kuliko. Bwana Kibeni. Si nikamuuliza anafanya kazi gani? Kaniambia anafanya kazi ya shule. Au mambo yako kuja unanipa story mara au sijui nimeona fukuzwa mwezi sijui ni wewe utakuwa umefananisha.
Kibendo anafanya kazi sheli.
Yeah.
Sawa. Huenda labda ilikuwa tu ni wenge langu mwenyewe. Sawa.
Dada, si ulikuwa unataka chips wewe?
Ndio.
Tulia vipi nikuoneshe. Eh, hello.
Mambo
Poa, vipi?
fresh, tunaweza tukaonana
Saa ngapi?
hata sasa hivi, uje geto tu hapa.
Basi haina shida. Sasa hivi nafika.
Ah, poa.
Ndio. Ndio akapiga simu sasa hivi. Sasa hivi.
Yaani mimi kumbe naongea hata unisikilizi.
Eh, dada, sasa nataka chips kwa kutulia. Ngoja niingie ndani mara moja niondoke zangu.
Jamani.
Kuna nini huko? Unajua mimi unanishtua.
Dada, nimefumaniwa
Umefumaniwa na nani?
na Kibendu dada.
He, he, he. Laika. Laika mdogo wangu nilikueleza wewe tulia, lakini ukaona kama mimi najiongelesha kama sina akili timamu. Aya, umefumaniwa wapi na nani?
Dada, nimefumaniwa gesti. Alafu nimefumaniwa na Ndewa. Yaani tunatoka tu getini hivi. Kibendu naye huyo. Dada, mbaya zaidi, Kibendu alikuwa ameiba. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, nimemwacha anapigwa, sijui kama atakuwa amepona yule kaka.
Ameiba?
Ndio.
Je, unataka kuniambia umemwacha Kibendu anapigwa na wewe unakimbia kabisa? Hem, twende. Twende, changamka.
Dada, lakini
Wewe unaogopa kitu gani? Umetoka anakimbizwa au kwa amekimbia? Twende. Wewe unajifanya malaya wewe, twende. Sasa yuko hapa yuko.
sijui alikuenda, lakini mimi wakati anapiga nilikuwa nimesimama pale anapigwa hapo.
Unajua Laika una hatari wewe. Yaani una hatari. Yaani kama kweli Kibendu hii kazi anayoifanya ya wizi ni kweli kabisa ndo kazi yake, nachokushauri achana naye. Yaani achana naye. Mwanaume ambaye anakutafutia wewe ule, ulizike, upate unachokitaka, kumbe anaiba. Eh? Na wewe kazi yako tu kusema mimi mwanaume yote akija kwenye maisha yangu fresh tu, ili tu mchune. Laika mdogo wangu. Alafu ni amekufumania. Hivi unajua sasa hivi anawaza nini kwenye kichwa chake? Yaani anachokiwaza sasa hivi akikuona popote, chochote anaweza kukufanyia. Yaani kibaya chochote, kwa sababu sasa hivi hawezi kuwaza mema. Amekufumania cha kwanza, cha pili anakuhudumia, lakini kumbe ni mwizi. Jiangalie. Yaani mambo ya kusema tu natafuta tafuta mtu nimchune, natafuta mtu nimchune. Haya, umeenda kuchuna mwizi, utamweza?
Sasa dada, mbona unanitisha?
Nakutisha, nakwambia kweli. Unajua bado ni mdogo sana. Maisha haya sasa hivi unataka kubaki mjane? Hapana, kitu gani ndio unachokitaka? Yaani hapa uombe tu, wamempiga, wamemuua, wamempeleka huko kumzika. Lakini kama ni mzima, kazi unayo. We binti mdogo sana, tafuta maisha yako, achana kuhangaika na wanaume. Ali tu umemkuta hapa kapigwa, siku ndo mko wenyewe huko. Akapigwa mbele yako tika zima. Una maisha gani wewe? Eh? Ukiambiwa kitu unaelewa, umesikia? Tuondoke sasa, tunakusimamisha kitu gani?
Yaani rafiki yangu ananisikitisha sana. Kila siku nakutana na wewe tunaongelea swala moja. Kwa nini hutaki kunielewa rafiki yangu? Kwa nini lakini? Mimi nishakwambia ndugu yangu, unapoelekea wewe Kibendu mimi nitakuja kukukosa. Na kwa nini nikukosa wakati wewe ni rafiki yangu ambaye mimi na wewe tumetoka mbali, mimi nakuthamini na wewe unanithamini. Nikiwa na shida inakuwa kama yako. Kwa nini wewe una shida mimi nisichukulie kama yangu? Kibendu, yule mwanamke atasababisha wewe uje kufa mshikaji wangu. Na mimi siwezi kukubali kuona hili linatokea nikakaa kimya. Kibendu, umepigwa mahusulina hakufa kwa sababu ya yule mwanamke. Kwa nini Kibendu? Jaribu kutafuta kazi zingine ambazo unaweza ukafanya zikakuingizia kipato ukamgharamikia yule mwanamke wako. Lakini Kibendu unajaribu kuingia katika wizi. Badilika rafiki yangu, mimi nafsi yangu inaniuma kukuona wewe unateseka Kibendu. Tambua kitu kimoja. Wataalamu wanakuambia love not war, penzi sio vita mwanangu. Basi force kwa upande mwingine, lakini usiibe Kibendu, tafadhali nielewe mshikaji wangu.
We Msomali hujai kupenda. We Msomali hujui mapenzi yanavyouma. Oya, wauni tukipenda mwanangu tunapenda kweli kichangu. Oya, mimi nimempenda Laika na ndio maana nafanya kila kitu, kila njia nimpatie anachokipenda yeye Laika. Msomali, nisikilize ndugu yangu. Nampenda sana Laika. Yaani hata uniambie nini kichangu.
Kibendu, hebu jaribu kunielewa basi. Sawa wewe kweli umependa na mimi nakubali kweli umependa, lakini vipo vitu vingi vya kufanya kwa hadi uibe Kibendu. Mimi naongea haya kama rafiki yako kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali na nina uchungu na wewe. Tafuta kazi zingine, kazi ndogo ndogo fanya. Mbona wewe kijana tu mzuri mtanashati?
Unaweza ukatafuta kazi mjini, kuna kazi kibao hapa mwanangu. Wewe kama ukiona mpango wa kupata kazi huwezi, nisitue basi hata mimi Msomali nifanyie mpango. Mimi na mashikaji kibao, nikupeleke kwa kina Hans thegreat kule, niwakutafutia hata michongo au dalali eh? Mwanangu, piga basi hata kwenda daladala kwa niaba ya kukizi mahitaji ya nanilii ya mpenzi wako. Lakini unajaribu kuingia kwenye sekta ya wizi Kibendu, mimi nakushauri achana napo. Na hata pale ushukuru ni Mwenyezi Mungu tukakusimamia kudra zake zile, ndio maana hadi leo mimi naongea na wewe. Kibendu, badilika mwanangu Kibendu. Oa Kibendu, mimi nakukubali kichau wangu, wewe mwenyewe unaelewa hadi naongea kwa uchungu muone mwenzako yani.
Baridi, mimi nimekuelewa Msomali. Lakini nikwambie tu kichao. Kwa session aloletea yule demu ni Ayusho. Ufufuliro aloletea yule demu, mimi chochote lazima nifanye kwa ajili yake. Naturally nakwambia Msomali, yani hilo mwanangu alipingiki. Lolote naweza nikamfanya kwa muda wowote na saa yoyote, linaweza likatokea jambo kwa ajili yake.
Usitake kuniambia bado unataka kuendelea kufanya usela wako. Yaani siku zote wataalamu wanakwambia usifanye maamuzi ukiwa na hasira na wala usifanye maamuzi ukiwa na furaha. Mimi nakushauri sasa, kama hutaki kuachana na huo uselamavi wako Kibendu, I swear to the God, mimi na wewe urafiki umekufa. Shemeji. Vipi tena? Mbona tunapitana kama tujuani? Hiyo tabia imeanza lini?
Amna tu shem. Vipi?
Mimi naona tunapitana bwana shemeji Pacome kama vile hatujuani. Au tuna bifu mimi na wewe?
Amna.
Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na wewe hapa, kwa sababu kuna majambo inabidi tuyazungumze ili akae sawa. Yaani kwanza shemeji LAIKA anaweza nikasema katika mabinti ambao inabidi wajivunie wamepata mwanaume anayewapenda, wewe ni miongoni mwao. Lakini sasa wewe hiyo nafasi ya kupendwa hutaki kuitumia vizuri. Bwana Kibendu anakupenda sana. Na kutokana na Bwana Kibendu kukupenda wewe, Bwana Kibendu amejikuta anaingia kwenye michezo ya hatari ya wizi. Na hakuna kumbadilisha Bwana Kibendu kwa hiyo tabia yake isipokuwa wewe. Lakini wewe mimi nakuona umekaa kimya, maana yake umelizika na ile hali ya Bwana Kibendu kuiba, si ndio?
Sio kwamba sikuelewi shem. Yaani nakuelewa sana tu. Na Kibendu sio kwamba mimi simpendi. Yaani nampenda kuliko watu wanavyofikiria. Lakini mimi hofu yangu ni moja tu. Yaani Kibendu kazi anazozifanya na mimi jinsi nilivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi naogopa kuna siku Kibendu atakuja kufanya tukio au kufanyia kitu kibaya, alafu mimi aniache peke yangu nikabaki kama binti mjane. Itakuwa sio vizuri, haitapendeza.
Hapo hapo sasa ndio maana mimi nakwambia, kwa kuwa hutaki Kibendu umkose, ndio inabidi umuite sasa umshauri. Kwani ushawahi kumuita hata siku moja ukazungumza naye? Jibu hapana. Ndio inabidi umuite sasa umwambie Bwana Kibendu, mimi kiukweli nakupenda baba. Kwa hiyo nimekutafutia kazi hii, fanya. Yaani usione mjini watu wanapendeza ukajua kila mtu ana kazi ya maana. Kuna wengine unakuta muuza karanga kavaa suti. Sasa jiulize muda wa kununua suti anaotoa wapi, lakini yeye ndo anayejua. Kwa hiyo kazi zipo nyingi. Mimi nishamwambia Bwana Kibendu lakini hataki kunielewa. Kwa hiyo wewe tumia ubinti wako, tumia usichana wako, muite mwambie baba mtu, sasa mimi na wewe kama kweli unanipenda na unataka kuwa na mimi kwenye mahusiano, achana na hii kazi ya wizi. Mimi namjua Kibendu kwako achomoi, lakini mimi nakuona umekaa kimya. Fanya kitu basi shemeji.
Okay, sawa shem. Wewe na mchana mwema.
Sasa hapa tunazungumza masuala Bwana Kibendu, alafu wewe unaniambia niwe na mchana mwema. Sasa jamani, unajua hii dunia tunapoelekea hii. Haya bwana, na kwako pia.
Oya. Oh, LAIKA yupo?
Hiyo ndo salamu.
Nisikilize. Mimi sihitaji lolote. Nimekuulizia LAIKA yupo maskani?
LAIKA mimi siishi naye. Alafu labda nikuulize, wewe unaniaga na mdogo wangu? Eh? Unataka awe mjane mapema?
Vile unavyomwona mdogo mbichi hawe mjane, si ndio? Alafu labda nikwambie kitu. Sina mdogo mwingine unavyoniona mimi kwenye maisha yangu zaidi ya yule. Peke yake mimi namuangalia. Wewe leo uje umharibie tu maisha yake from nowhere tu kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu gani? Naomba uachane na mdogo wangu, sawa eh?
Wewe ukizungumzia mjane unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Utanielewa. Kwani hujui kazi unafanya? Au nadhani watu hatujui kama wewe mwizi? Eh? Wewe si huli, ulali, ushindi vizuri, umpi LAIKA hela mpaka uibe, si ndio? Sasa na ujane naomaanisha mimi, hivi kwa mfano siku labda mmetembea zenu barabarani ukakutana na mtu ambaye ushawahi kumuibia. Eh? Akakuanzishia varangati, akakupiga ukafa bwe. LAIKA anabaki wapi? Sikia nikwambie. Kama maisha yako hayawezi kuendelea bila kuiba, katafute wezi wenzio uwe nao kwenye mahusiano. Wanawake ambao wezi huko kibao mnaweza mkaendana. LAIKA umwache, naomba umwache mdogo wangu, sawa eh?
Mimi nafanya mambo yote haya kwa ajili tu LAIKA afurahi na moyo wake, kwa sababu nampenda. Sio kwamba nafanya hivi kwamba ukaniona mimi chizi crazy, si unajua zile sijitambui, ila nataka nimnyoshee hivi kwamba yeye mwenyewe yani anachokihitaji mimi nimtimizie. Ukiangalia hata ile kodi ile mliolipa pale mtaani, mimi ndo nimeforce nikampa. Kwa hiyo unapoongea hivyo nini kejeli zako, unaona kama unachanganya tu. Sema dua sio kesi. Mimi nitakutana naye afu mimi nitamalizana naye LAIKA.
Labda tu nikwambie. Kama wewe kweli mwanaume ambaye unaweza kumtafutia chochote LAIKA, si utafute kazi nyingine ufanye. Na kama mimi ningejua ile pesa ya kodi ulitoa wewe ukaenda kumwibia mtu, mimi nikapata, nisingeipokea. Na kingine chochote kibaki kitakachomtokea mdogo wangu, wewe ndio unayehusika.
Nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi wewe? Unafanya uone watu au sio? Unachukulia poa? Unatamba au sio? Naomba hilo mbaya.
Sasa nitakupa simu yangu.
Unanipinga au sio? Unampinga 4 5 au sio? Eh? Oa wewe. Oa wewe, hii akili mbili ujue kichangu. Oa wewe, mimi sielewi nitakuonesha sura ya pili. Leta hilo mbala. Nakutoboa sasa hivi na kutoa upepo. Mdwanzi. Hebu mdwanzi. Mdwanzi. Unapita pita uchochoroni, unaongea ongea na simu nini, unatamba au sio? Unatuona sisi waduanzi nini au sio? Tembea, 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 tembea. Unatuona watu makavu au sio? We boya nini?
Kiukweli inaniuma sana Msomali kwa hizo tabia alizonazo kakaangu. Yaani kila ninapomshauri kakaangu acha hizo tabia, acha wizi Kibendu. Unajua kabisa mimi wewe ndio ninayekutegemea, acha hizo tabia. Hapa kitakachofuata ni kukukoromea muda mwingine au kukupiga au kukufanya. Sasa mbona nakuona wewe ni mtu ambaye uko safi au unaiona tabia kama za kakaangu Msomali?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Maimuna. Sio kwamba mimi napendezwa na matendo ambayo anawafanya Kibendu. Mimi mwenyewe roho inaniuma kama inavyokuuma wewe. Na muda mwingi najaribu kukaa sana na Kibendu namwambia kuhusu hii tabia yake ameianzisha hawezi. Lakini Kibendu hanielewi. Na yote inayopelekea Kibendu hadi anajihusisha na masuala ya wizi ni ile penzi jipya alilopata Kibendu. Unajua Kibendu sasa hivi hata akikosa pesa mfukoni, akili yake inamtuma aende akaibe apate pesa ili amridhishe mpenzi wake.
Msomali, unajua kabisa mimi hapa duniani nimebaki na yeye tu, yaani mimi na kakaangu. Yaani yeye ndio kila kitu kwangu. Akipata tatizo kwa tabia zake hizi za wizi, akipiga akauawa, mimi nabaki na nani? Jaribu hata kumshauri rafiki yako basi, hata kama umemshauri mara moja usichoke. Unajua kabisa nampenda sana kakaangu. Sipendezwi tu na matendo anayoyafanya.
Tambua maneno unaongea yanaingia hadi ndani ya uvungu wa moyo wangu. Kwa mimi mwenyewe naumia kama unavyoumia wewe. Na isitoshe Kibendu sio rafiki tu. Kibendu tayari ashakuwa kama ndugu yangu. Kwa hiyo kikweli Siwezi kukubali kumpoteza Kibendu, siwezi kukubali kuona Kibendu kaelekea sehemu mbaya afu mimi nikaridhika. Na kwa hili mimi nitapambana. Nitapambana, nitahakikisha Kibendu anarudi katika mstari sahihi ambao alikuwa zamani. Na kuomba usife moyo, sawa?
Sawa, ongea naye, mimi nampenda sana kakaangu. Ananikwaza na hizo tabia zake.
Usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa.